Itaisha. Itafanya nini? Hata kama sio kesho, lakini tujue ya kwamba dunia itakuja kuisha, lakini tujue ya kwamba mtu atakuja kulipwa kila akiwa anafanya hapa ulimwengu. Mimi nimeamua kutumikia Mungu kwa moyo wangu wote. Haleluya. Kwa hivyo naye amua kutumikia Mungu kwa sababu utalipwa kile ambao unafanya nini? Amen. Kuna baraka nyingi za Mungu na kuna vile Mungu anataka tufanye. Nashukuru Mungu kwa kweli we need the whole armor of God. Tunataka hizo silaha. Maana tukiwa na hizo silaha nakwambia kwamba tutapigana na adui. Maana Shetani adui yetu ambao ni mjanja anatafuta vile atakuangusha wewe na ataniangusha na ataangusha kanisa, lakini ni vizuri kwa sababu neno la Mungu ni wazi, limetupatia silaha na silaha zetu. Neno la Mungu linasema kwamba si za mwili na nyama, ni za kupigana na ulimwengu wa roho. Na shetani kama vile tumeambiwa na Reverend anafanya hivi. Shetani huwezi ukamuona akitembea hapa barabarani, unaona matendo yake kupitia kwa wanadamu. Haleluya. Kwa maana kuna wale ambao wanatumia maagent wake, unaona kazi. Ukiona mtu anatukana mwingine, automatically unajua kuna roho baya imeingia mahali pale, unajua ni shetani ambao ameingia. Kwa hivyo sheria zetu ni za kupigana na maroho katika ulimwengu wa roho, kupigana na hizo maroho, maana ni silaha za kiroho and they are very powerful, they are very strong. Mkristo akielewa na ajue. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu wetu ambao ametuokoa ametukirimia neema kubwa, kwa sababu kupitia kwa neno lake amepea silaha moja ni neno la Mungu. Ambia mwenzako ni neno la Mungu. Kama kuna silaha ambayo ni silaha kubwa sana ni neno la Mungu. Ni nini? Maana mwanadamu hawezi kuishi bila neno. Mengine yote unaweza kuishi bila hiyo mambo, lakini huwezi ukaishi bila neno, maana neno litatawala na neno litadumu. Na jambo lingine ambalo nataka kucollect, kwa sababu unajua sometimes tunasikia mambo mengi katika ulimwengu huko, ukienda kule na unasikia mambo mengi ati neno sio mzuri, neno sio hoja. Neno ndio hoja. Hallelujah. Maana the Bible says in the beginning God created the heaven and the world. Na alipitia neno, kutupitia kwa neno lake akaumba mbingu na akaumba nchi. Na hallelujah. Neno la Mungu tuna kulingana na neno. We are guided by the word of God to sing for the Lord and also to worship the Lord. We are being guided by the word of God. Kwa hivyo neno la muhimu sana. Kwa hivyo nawasihi wapendwa, shika neno la Mungu. Chukua Bible yako, ikae karibu na wewe, unaisoma. Hata ukisomewa na mtu mwingine, wewe mwenyewe tayari umefanya nini? Umesoma na umeelewa. Maana hii kitabu sio ngumu, kinajieleza kenyewe. Mungu anajiridhisha katika neno lake. Wewe mwenyewe unasoma. Kwa hiyo mtu akikuletea mambo mengine, unajua sawa, hiyo sio neno la Mungu. Praise the name of Jesus. Hasa unajua kazi ya mitume ni ku correct doctrines. Ikienda kombo, unafanya nini? Una rectify. Praise the name of Jesus. Na arabu ni rectify niseme ya kwamba kigoco ti irio cia Ngai. Ni muraigua? Kigoco sio chakula ya? Kigoco sio chakula ya Mungu. Hiyo that's a misleading doctrine from the hell, from the devil. Hallelujah. God cannot eat kigoco. The Bible say Mungu anakaa katika sifa za watu wake, sio kukula, anakaa. When we praise God the right way, anakuja hapo, anaachilia neema. Mnaelewa? Praise the name of Jesus. Mungu wetu huwezi uka create vitu unaziweka huko na zinaleta, ndio zinaona watu wengine wana nini? Kigoco sio cia Ngai. Hallelujah. Mungu anakaa katika kigoco ya watu wa. When the people of God praise God and worship and dance, God comes. Hallelujah. And the miracles, signs and wonders happens. Na kwa hivyo ni lazima tujue namna hiyo tule kuelewa neno la Mungu vile nasema, lakini ni vizuri kuelewa. Ndio nasema tusome neno, ndio saa tukiwa huko nje, tukiwa kwa matanga huko tunaelewa. Hallelujah. Maana mambo ni mengi nahubiriwa na waimbaji wameimba vitu zingine, na ndio naona hata kuna zile nini, kuna nyimbo zingine ambao unasikia vile wanaimba, tunarekebisha kidogo. Ukiimba wewe mwenyewe unafanya nini? Hallelujah.
Ndigĩriganĩrwo haha wandirikanire kuga nĩ wega. Tata kinya hau ũguo. Hiyo ndio nataka ujue. Sasa kama hapo ndio ulipo na upenda, lakini hapo Emmanuel sio ati Emmanuel wa Ngai. Hapana. Emmanuel God with us. Emmanuel wenga, not Emmanuel wa Ngai. Emmanuel wenga together with us. That's what the Bible says. Hallelujah. Na nyimbo ni mzuri, naipenda, naimbanga hata nikiwa peke yangu. Lakini una collect kidogo kwa sababu waimbaji wanaimba na anatafuta mambo mengine kwa sababu hajasoma neno vizuri anaingiza. Hebu tuimbe tena. Na wala hamjasikia mtatafsiriwa. Haya, 1 2 3. Yes, ndio ni hiyo hiyo. Emmanuel wewe ni mu? No, si Emmanuel wa Ngai. Hapana, Emmanuel we? Ana hiyo ukiimba hivyo hata Mungu anafurahia because Emmanuel is God with us. Hallelujah. Emmanuel means, and that's why we are going to have a Bible whatever, Bible classes. Tunafunza watu neno. Amen. Na tunaamini siku moja mjitayarishe, mnakuja mapema, maana tunataka kuweka masaa tuwe na 45 minutes of Bible study, serious Bible study. Hallelujah. Tunafunzwa neno, tunakaa watu wamekula neno. Hata kuna wajamaa waliimba kula neno, kula neno. Siube, kula neno, kula neno. Kono, duibe, come on. Kula neno, kula neno. KDF, hivyo. Hala, wacha niende. Huku niambia unachukua wewe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sikujua tuko mbali. Okay, let's continue. Let's go to the word of God. I thank God because of this day. Amen. And then let's go to the word of God, and God is going to bless us. The book of First Peter, we are reading from First Peter chapter 5. We are reading from chapter 5 from verse 7 to 8. And then tunaposoma neno la Mungu nataka tusimame tushukuru Mungu pamoja. Nataka evangelist unisomee kwa Kiswahili. Chapter 5 from verse 7 to 8.
Tusome. Nasema mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu, muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi kama simba agurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu ili apate kummeza. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Na hiyo ndio neno la Mungu ambao nataka tunasikia. Tunaweza kuketi kidogo. Amen. Na ujumbe ambao nataka kuleta siku ya leo inasema hivi, be alert. Be, na Kiswahili inasema kwamba, unasema aje kwa Kiswahili? Mkeshe. Ambia mwenzako kukesha. Ukeshe. The Bible says tukeshe na tukae kama tumekesha. Tukae kama tumeke. Be alert. Tell your neighbor be alert. Praise the name of Jesus. Na nikisema be alert, to be alert ni neno ambao ni neno linatumiwa na watu, lakini wengine hawajuangi vile wanasema, kwa sababu kualert mtu kuna jambo linatokea, hiyo ni sehemu moja ya kualert. Amen. Unaalert mtu, anamwambia hapo kwamba ukipitia pale kuna ABCD. You alert mtu, lakini anaelewa, anapata ufahamu. Na in the Bible Kualert, be alert, as the Bible say be alert. Katika ulimwengu wa roho neno la Mungu linasema kwamba tuwe na ile kukesha, tuwe na hiyo alertness. Praise the name of Jesus. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, if you are not alert in the spirit, many things can happen. Kwa sababu sisi kwa Wakristo tunaishi in the two world. We are in this physical world and we also we are in the spiritual world. There's a spiritual world and there's a physical world. Na mambo ambayo ni ya spiritual world inataka discernment ya hali ya juu. We must discern, to have a discerning spirit. Discerning spirit. Praise the name of Jesus. Na katika ulimwengu huu ambao ni ulimwengu ambao ni wa kiasili, ni ulimwengu ambao mtu anatumia macho kuona ili aelewe. Nikiangalia mtu hivi, nikiangalia Baba Kamau hivi, naangalia macho hivi, naona huyu mtu anataka chai. Una discern anataka nini? Kwa sababu unaangalia na ulimwengu wa roho mtu anatumia macho ya kiasili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna macho ya ndani, na ile macho ya ndani na ile sikio la ndani linataka inakuwa alert. And that's what the Bible says in the book of 1 Peter chapter 5 from verse 7, be alert, be alert and self-control. Hallelujah. Be alert, alertness. Kwa sababu if you are not alert, many things can come in your life. Kwa sababu Mungu alituumba na akatuokoa, alafu akaweka hiyo kitu ndani yetu. Na ndio naona kwamba ukipita mahali usiku kama kuna jela fulani, unasikia kwamba hiyo kitu inakualert. There's a danger ahead. Hallelujah. There's a danger. Hiyo unasikia nywele inaanza kusimama moja moja na hakuna mtu amekwambia, that's alertness. Kuna kitu kinakualert. Hapa sio sawa. Praise the name of Jesus. Ukienda ukana mtu akiwa na vitu yake ambao sio sawa, unasikia inside in a conviction, unasikia kuna hiyo alertness. Kuna kitu kinakwambia hapo sio sawa, mambo haiendi vizuri. Praise the name of Jesus. Na hiyo ndio nataka kuleta siku ya leo, kwa sababu if you are not alert, hatuna hiyo alertness in our life. I tell the truth, many things can happen because we are living in the world ambao ulimwengu wa giza umejikakati na umejiinua sana, na ndio Wakristo wanatakiwa kuwa na ile spirit ya alertness. Tunakesha kwa njia nyingine, unakesha, unaelewa, kama tuseme kama hii simu unaona hapa iko na network, si iko na network, it is connected na ile booster ya Safaricom, na kwa hivyo jambo lote linatokewa linawekwa linakuja kupitia hapo. Kizima simu uweke flight mode, hakuna kitu kitakuja, imesimwa. Lakini ukifungua hivi unaona message inaanza kufanya nini? Kutrickle in, kwa sababu simu inakuwa alert. Katika kama radio yako, hata hiyo yako ya simu ndio iongee na itoe sauti vizuri, ni lazima iwe na radio. Yako iko na radio? Nasema haina, haiwezi kaongea bila kuweka hii cable. Kuna cable unaweka ndio ifanye nini? Hiyo ni radio. Ndio ikuwe na radio, ndio isike mtandao, isike vizuri. Communication. Kwa sababu ikiwa haina hiyo radio, hata TV, hakuna TV hata zile nzuri sana. Hakuna TV haina radio. Kuna TV haina radio. TV inakujaga na radio, inawekwa hapa juu. Hata nikitoka hapa naenda mweka radio huko juu. Ni ya nini? Ni kwa sababu nataka hiyo radio ikuletee, iconnect vizuri zile channel ambao unafungulia. Na ukiweka hiyo radio chini, unakuta kwamba hiyo TV inaona nini? Inaona giza giza, ama sivyo inaonekana. Katika maisha ya Mkristo, usipoweka hiyo area ya kiroho, maisha yako inakaa giza giza hivi. Haisomeki, haieleweki, na kila kitu kinaweza kufanya nini? Kuingia. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kuna wakati tulifungua hii page ya Better Life ya kule Kasarani. Wakati kosa kuitumia, niliona kuna watu walikuwa wanatupa tu vitu huko ambao sio sawa, kwa sababu page ni open. Mpaka kuna mtu anipiga akaniambia hiyo page angalia kuna vitu zinawekwa huko ili uifunge, uweke password. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Mkristo ni lazima awe na hiyo iliyo ndani ya kiroho. Mtu ambaye anakuwa alert. Mtu anaomba, anasikiza, anakuwa alert in the spirit. Kwa sababu tusipofanya hivyo, wacha nikwambie, adui ataingia. And that's what the Bible say, be alert.
Kwa njia ingine hiyo, the word alertness is to be sober. To be sober. Ambia mwenzako, be sober. Soberness, it is needed in our life. If you are not sober, you are confused. Hallelujah. You must be sober. Ambia mwenzako, you must be sober. Na ndio naonanga mtu akikaa kama ako na wasiwasi, unasikia mtu akimwambia uko sawa? Hallelujah. Nikwambia, are you sober? Nasema I'm sober. Praise the name of Jesus. Because you are not you sober, many things can pass. Watu ambao wanakuwa confused, kuna mambo mengi ina pass. Hata mambo mengine mazuri inaweza kupass mbele yao bila kufanya nini? Kujua. Na ndipo Petro, mtume Petro, hallelujah, kwa sababu wakati walikuwa na Kristo, na naona Mungu anasema kwamba kuna wakati Petro alipitia katika mambo magumu. Na wakati kwa sababu alikuwa na hii hali ya kukosa kuwa na hiyo iliyo nzuri, hata Yesu akamwambia kwamba Petro, nimekuombea, haleluya, imani yako ifanye nini? Isitingizwe. Praise the name of Jesus. Na ukisa simama, enda uwafariji wa ndugu zako. Wakati Kristo alikuwa na Petro walisumbuana sana, maana Petro ndio huwa alikuwa anapasa sauti sana. Petro ndio huwa anakata askari sikio. Petro ndio ule anamkana mara tatu. Lakini wakati alirejeshwa alishika neno la Mungu vizuri. Petro, hii kitabu cha Petro, Simon Petro akaambiwa akifariji kanisa, na sasa ndiye anafanya hapa. Kwa hivyo aliandikia kanisa kuwafariji na kuonyesha njia jinsi wanaweza kupigana hizi vita. Tuliambiwa mambo ya kupigana vita. You cannot fight properly kama you are not sober. Hallelujah. Askari ambao sio sober hawezi akapigana vita. Ni lazima awezwe na ashindwe na maadui. Soberness inaleta kitu kinaweza kwamba unaweza kupanga na uweke mambo katika mikakati na unasikia vizuri katika ulimwengu wa roho. Amen. Na ukisikia vizuri katika ulimwengu wa roho utakuta kwamba hallelujah, adui akikuja katika upande huu unaelewa ni adui, na unajua zile silaha ambao tulifunzwa siku ya Sunday utatumia. Unajua ni silaha gani utafanya nini? Utatumia. Wacha niwaambie, kuna vita nyingi na kuna mambo inakuja katika maisha yetu, lakini we mwenyewe ni lazima ujue ile silaha ambayo tumefunzwa, tuliambiwa ni nyingi, sio moja. Na ukiweka moja chini, haleluya, iwe kuwe ndio inatumika, utashindwa. That's why you must be sober. Hallelujah. You must be alert and you must know what kind of weapon unaweza kutumia katika hiyo hali. Kwa njia moja. Aha, praise the name of Jesus. Kama ni vita imekuja katika maisha yako, inalingana ni vita aina gani. Kama ni watu wanakuelekeza na maneno wanakutusi, unaweza kuchukua silaha gani ili ujikinge? Hiyo ukiwa sober utaelewa. Lakini when you are confused, you can take anything. Hallelujah. Unachukua panga unakibisha mtu ako na bunduki, utaweza kweli? Eh? Ati unakibisha mtu na panga na anakuja na bunduki, utamweza? Mtu akiwa na mkuki na wewe ati uko na nyundo, utawezana? Hautaweza. Ni lazima ujue ile kitu utachukua. Amen. Simba akikuja kuwinda ama akikuja kwa nyumba yako ama chui, Wamasai wanajua ile silaha wanatumia. Haleluya. Wako na mikuki, hawezi akaenda na nyundo hapo. Ama kama Kikuyu anakuja na panga, hapana. Masai anajua anatumia mkuu, kwa sababu ni ndevu, atafanya nini? Ataidunga. Lakini ukienda na kale kapanga ni kafupi, sitakurarua. Ni lazima ujue silaha. Praise the name of Jesus. Na ukijua silaha, you must be alert. You must be sober. Ambia mwenzako, you must be sober. Amen. And when you are sober, and also you must be self-controlled. Ambia mwenzako, self-controlled. Amen. Kwa sababu hii self-controlled ni spirit, is a gift ya roho, ni tunda la roho. Roho ya kiasi. Ambia mwenzako uwe na kiasi. The problem that you have in the house of God ni kwa sababu kuwa na watu ambao hawana na kiasi. They don't control. They don't control their temper. They don't control their life. Hallelujah. Ni lazima uwe na kiasi. That's why the Bible says mambo ikitokea, maana in this world, wacha nikuhakikishia kwamba in this world ni lazima ukutane na mambo magumu. Hallelujah. Na ukikutana na hiyo mambo magumu, inalingana how you respond. Your response Ndio ina determine victory or defeat. How you are going to handle that thing in your life. Tunaelewana? Ukiinukiwa na watu kwa kijiji, inalingana how you handle that issue. Respond yako kwa hiyo ndio ita determine victory or defeat. Unaelewa? Anything, any attack from nowhere, within or without, inalingana na response yako. If you are sober and you are wise, you know how to, hallelujah, to take the right weapon, and then you are going to surrender the devil. Yesu ni kielelezo. It's our example number one. Neno la Mungu linasema kwamba wakati Yesu alikuwa anakutana na wale walimu wa sheria na makuhani, wanamuuliza maswali, silaha moja ingine alikuwa ananyamaza. Alikuwa anafanya nini? Hakujibu. Hiyo ni silaha alikuwa anatumia ya hekima, kwa sababu alikuwa sober. Anajua kwamba wananiuliza hii kwa sababu ya hii, ananyamaza. Wakiendelea kufanya nini? Kuendelea kumuuliza, akamwambia kwamba wewe ni mwana wa Daudi, wasema wewe ndiye mwana wa whatever, Kristo, a savior. Anawaambia kwamba mmesema wenyewe. Hallelujah. Alikuwa anajua silaha ya kutumia. Kwa hivyo ukiwa alert, and that's what the Bible says, be alert and self-controlled. Amen. Praise the name of Jesus. Be alert and self-controlled. Uwe na hiyo alertness in the spirit. Usikae kama mtu wa gizani. I tell the truth. Ukikataa kuwa alert, kuna mambo itapandwa katika maisha yako na wewe kuingoa itakugharimu miaka. Mnaelewa vile nasema? Wewe ukiwa Mkristo ni lazima ujue kwamba wakati uliokoka uliingia katika arena ya vita. Na ni lazima ujue ya kwamba hiyo vita utaipigana namna gani. Na ujue ya kwamba wakati utalala adui atakuja apande kitu ambao wewe mwenyewe kuingoa itakuwa ni hatari, itakuwa ni shida. Praise the name of Jesus. That's why you must be alert. Hata kwa familia tunakuwa very much alert. Ukiona kitu inaingia unajua how to handle that thing isiendelee, maana ikiendelea itaharibu. Unajua vile utaingoa kwa maombi. Hallelujah. Ukiwa alert and self-controlled, ukiwa na alert, uwe na kukesa. Yaani uwe mtu ambao anakesa. Hallelujah. Na uwe mtu ambao ako na kiasi, unaelewa hii nitaifanya hivi, nitaingoa. Nitaingoa aje? Kwa maombi. Praise the name of Jesus. Nitashika neno la Mungu ambao ni silaha. Ambia mwenzako neno la Mungu ni silaha. Wakati Yesu alikuwa kule wilderness, alikuwa ameomba 40 days and 40 nights. The Bible says all of a sudden shetani alijua kwamba Kristo ameomba. Kristo amefanya nini? Ameomba na neema imeachiliwa na Yesu amekuja kukomboa mwanadamu. Na kwa sababu shetani anakuchukia na ananichukia, akaona kwamba ataenda pale amshawishi, amjaribu. Praise the name of Jesus. Akamjaribu. Na wakati alijaribu Yesu, Yesu alitumia nini? Neno. Praise the name of Jesus. Akamwambia kumeandikwa. Imeandikwa. Shetani hata yeye anajua maandiko. Maana alikuja na maandiko, akamwambia imeandikwa. Ukijimwaga ukijiangusha hapa, ataamuru malaika wako akuja wafanya nini? Na kwa kweli imekuwa imeandikwa katika kitabu cha Zaburi. Ilikuwa anajua ati miguu yako itajikwaa. Iliandikwa, lakini mjanja shetani anakuja na ujanja mwingine anaongeza chumvi. Neno la shetani anakujanga na neno, hakujangi hivi, lakini anaongeza chumvi. Hallelujah. Lakini wewe naye ni wewe lazima uwe mwenye hekima. Unachukua neno la Mungu ambao vile lilivyo. Because the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Praise the name of Jesus. You shall know the truth and the truth shall set you free. It is the truth that is going to set you free. Mnaelewa vile nasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia imeandikwa shetani. Imeandikwa. Usipigie mtu mwingine, usimwabudu mtu mwingine ila Mungu peke yake. Haleluya. Shetani wakati aliona ameshindwa, alifanya nini? Akamwacha akaenda. Na wewe kama Yesu alijaribiwa, wewe na wewe, hata wewe utajaribiwa. Wewe ni nani na mimi ni nani? Tutajaribiwa. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu aliyotuokoa, our first brother, our Lord Jesus Christ, who is our elder brother, alishindana. Alifanya nini? Alishindana, alishinda shetani, akamweka chini na akatupatia mamlaka na uwezo. Sisi tumepatiwa mamlaka na uwezo wa kuvunja na kuangusha nguvu za giza. Haleluya. Ukiona mambo hayaendi vizuri katika maisha yako, usikae pale uanze kumoan. Don't moan. Ambia mwenzako don't moan. Ni mraiga kana mrathaka. Tell your neighbor don't moan.
Kumourn ni ile kuomboleza. Face that situation. Hallelujah. Usema haitakuwa tena katika jina la Yesu. Na unatafuta ile promises za Mungu vile imeandikwa. Amen. Kama ni ugonjwa unaenda mbele za Mungu na maandiko. Hallelujah. Unachukua maandiko ambayo iko katika kitabu cha Isaia 55 inasema kwamba kwa mjira wetu Yesu Kristo atandikwa, nilifanya nini? Nilipona, nilipokea uponyaji. Unaenda na maandiko na unaenda mbele za Mungu. Unajitandaza mbele zake. Unasema unajitandaza hapo. Hallelujah. Unachukua nafasi yako, unajitandaza, unamwambia shetani, sikia neno la Mungu. It is written. It is written. Praise the name of Jesus. It is written. By the stripe of Jesus I'm healed. Kwa hiyo ugonjwa sio sehemu yangu. Unaikemea katika jina la Yesu. Unakemea shetani na unang'oa magonjwa ndani ya mwili wako. Sema imeng'oka katika jina la Yesu. Na unaendelea kufanya hivyo, na unaendelea kufanya hivyo mpaka ushindi upatikane. Hallelujah. Ukiona maisha yako yanaenda up and down, simama useme ya kwamba it is not the will of God for me to live this kind of life. Natakataa katika jina la Yesu. Hallelujah. Unakuwa sober. Unakuwa sober na self control. Self control inamaanisha ya kwamba you are controlled by the word of God. Hallelujah. Uko na kiasi, unajua mipaka, boundaries. Kuna mahali hautapita, unakaa katika lango, katika kuta. Hallelujah. Za nyumba ya Mungu, unakataa katika kuta za neno. Unasema na hiyo neno na unakatalia hapo. Imeandikwa. Na I love wale ma advocate. Wakati wanaenda mbele ya judge na wakiwa na case, wanaenda na petition. Hawapigi bush around. Hapana, wanashika sheria. Hallelujah. Wanasema article 2, 4, 3, 1 katika katiba inasema hivi. Anaenda anasema article C A B C inasema hivi. Yaani ana fight with what? He argued with the constitution or with the law. Hallelujah. He argued within the law. He argued within. What about you and me? We must argue. Hallelujah. We must present our case before God. Na law yetu, na our law ni hii neno. Unaenda na neno pale. Praise the name of Jesus. Na unasema imeandikwa. Hata Mungu wetu unamwambia, Mungu wetu ulisema kwa neno lako. Mimi ukisikia nikiomba na Mungu naweza kucheka wakati mwingine. Namwambia Mungu ulisema kwa neno lako. Hallelujah. Umesema kwa neno lako. Kwa michezo yetu Yesu Kristo alitandikwa nilipokea. Na wewe ulisema kwa neno lako. Hautaniacha, hautaniachili. Na hapa Mungu nasikia kuna kukimbishwa. Na wanasema utapigania. Sasa pigana na Mungu. Jidhihirishe Bwana. Na simama.